Kuelekea mechi hii baina ya Burundi na Tanzania, kulikuwa kuna kauli mbiu ambayo ilitolewa na kamati maalum ya waandishi wa habari kwa ajili ya kuhamasisha fyeka Burundi tusonge mbele, na wao ndio ambao walijiandaa wakasema kwamba watakwenda Burundi na kwa uwakilishi waandishi wa habari 35, lakini idadi inazidi kuongezeka, wakihamasisha watu kutoka mikoa mbalimbali wamekuja kujaza uwanja huu wa Intwari, na niko nao hapa pamoja na bendera ambao walisafiria ama walikabidhiwa wakati wanakuja hapa. Tuambie kwanza, wanajisikiaje kuona uwanja umejaa? Mrembo hapa Malaika.
Kwanza uwanja kwanza hatukutegemea, ni jambo sio la kawaida kwa uwanja kujaa kama hivi. Hatukutegemea kama Tanzania wangeweza kujitokeza kwa wingi huu wa siku ya leo, lakini pia kwa waandishi wa habari tumeweza kujitokeza kama ilivyokuwa kwa nchi ya Kenya, na hivi ndivyo imeweza kutokea kwa siku hii ya leo.
Na unajua Maburundi ni jirani zetu, Burundi wote ni jirani zetu, kwa hiyo tukaona tukiwafunga nyumbani kwao si vizuri sana, kwa hiyo tukawacha watangulie. Sasa tukaona kama wanataka kuongeza mengine, ikabidi tulipe ili tuambie sisi tupo na mpira tunauweza na tunawasubiri Dar es Salaam. Yote kwa yote wamecheza vizuri, Tanzania tumecheza vizuri hali kadhalika, lakini kikubwa sasa kama ambavyo watu wameona kwenye televisheni mechi jinsi ambavyo Burundi wamejaa, japo uwanja wao ni mdogo, ni kama stendi moja tu ya pale Taifa. Tunaomba Watanzania wote siku ya tarehe 8 na sisi tujae kama mara 10 hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa hamasa vijana wetu.
Naomba nivuke upande niende kule nisionekane na upendeleo tu upande huu mmoja. Tena mrembo mwingine huyu hapa Victoria. Kwenu nyinyi waandishi wa habari na wote mmependeza na jezi zenu hizi za njano. Ukitazama namna ambavyo Tanzania ilikuwa ikicheza mwanzoni, kama vile mliogopa mkahisi mmezidiwa au ni nini?
Kwanza cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza vizuri game, na ile game ya kwanza sio kwa tulikuwa tumezidiwa, tulikuwa tu tunawaonyeshea kwa ni namna gani tunaweza kuwafunga katika uwanja wao, na walipokuwa wanasema hawana historia ya kufunga. Sasa sisi tumewaonyeshea kwa ni Watanzania kamili na nchi yetu ina amani na hatupendi vurugu, na ndio maana tukawafunga kwao, na wakirudi kwetu tunawafyeka, tunarudi.
Charles, wewe ni mchambuzi pia. Wao wamekuja na slogan yao Ponda Tanzania, nyinyi fyeka Burundi, lakini ukirudi kwa aina ya mchezo ulioonyeshwa, unaiona nafasi ya Tanzania kuingia katika raundi ya pili ya makundi?
Nafasi ya Tanzania kuingia katika hatua ya makundi ipo kwa
Sauti hamna.
Nafasi ya Tanzania kuingia katika hatua ya makundi ipo kwa sababu ukiangalia mchezo wa leo tuligawana vipindi. Kipindi cha kwanza tulitawala sisi tukatengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya tukuzitumia. Kipindi cha pili wao walitengeneza nafasi wakatumia nafasi yao moja, lakini bahati nzuri na sisi tukareact mapema na kuweza kupata bao la kusawazisha. Kwa namna ambavyo tulicheza hapa, ukiangalia nature ya uwanja, wachezaji wetu kwa namna fulani walikuwa wanapata tabu kucheza katika eneo kama hili, lakini tunakwenda kwenye shimo, uwanja ambako alikufa Uganda ambaye alikuwa hajapoteza hata mechi moja, uwanja ambao tunatumia nyasi za asili, na kimsingi mimi naamini kwa namna ambavyo tumecheza hapa, tukienda katika uwanja wa Taifa tutacheza vizuri zaidi na tutapata matokeo.